Anaweza nikamwambia nampenda, namshukuru sana kwa kuniletea watoto wazuri. Ni kitu ambacho namshukuru Mungu sana.
Habari yako dadangu?
Nzuri.
Mzima?
Nzima.
Cha kwanza hongera.
Asante.
Pia umependeza.
Asante.
Gharama yote kahusika nani?
Mume wangu.
Sio mama mkwe?
Na anachangia.
Sio baba mkwe?
Wote anachangia.
Oh, lakini aliyehusika asilimia kubwa sana mme. Anatimiza majukumu kama inavyotakiwa.
Yeah.
Okay, vizuri. Vipi hali bro?
Salama salama.
Mzima?
Mimi mzima.
Naona umelea hapo bana. Mtoto wetu wa jinsia gani?
Huyu hapa ni wa kike.
Asante sana. Cha kwanza hongera kwa sababu umeweza kuvuka kwenye hatua mojawapo ambayo kila mtu waga anaitegemea na waga anaipenda sana ije kumtokea kwenye maisha yake. Sawa? Okay, ningependelea kwanza niweze kufahamu unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Rashid, au unaweza ukapenda kuniita Baba Zabibu au Baba Mlasi. Yote ni majina yangu.
Baba Zabibu aiza Baba Mlasi. Tusipopenda kukuita majina ya watoto tukuite mme wa nani?
Mme wa Albertina.
Mme wa Albertina. Okay, kwa nini sana ulipendeleaga sana Albertina na wala pasi watu wengine kipindi hiki?
Kwa sababu nimetokea kumpenda, amenivutia. Ni mwanamke ambao nilimpenda na nikarizia kumwoa kama mke wangu. Yes.
Okay, kwenye maisha ya ndoa leo hii huyu hapa ni mtoto wenu wangapi ambaye leo hii tumekuja kumuona mtoto akiwa amependeza na mama akiwa amependeza zaidi sasa? Mtoto wangapi?
Huyu hapa ni mtoto wa pili. Ndio.
Una muda gani hapa nchini Marekani?
Hapa nina miaka 6. Miaka 6 hiyo.
Miaka 6 Marekani. Na katika miaka yako miaka 6 Marekani, una miaka mingapi katika maisha ya ndoa?
Hapa nina kwenye maisha ya ndoa nina mwaka na miezi 6. Nataka karibia miaka 2.
Mwaka na miezi 6, watoto wawili kwenye ndoa.
Ndio.
Vizuri sana wewe, naona Mungu amekubariki sana. Okay, naona mama ndo bado anatoka kabisa hospitalini hapa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo ningependelea kwanza kuongea na wewe baba yetu ambaye leo hii umekuwa baba watoto, sawa? Napendelea kuja kuulizia kuhusiana na hali ya kuweza kuishi na mke kwenye maisha hapa Marekani. Aliyakuwa walio wengi tunasema kwamba maisha magumu, maisha wengine wanasema ni mepesi. Kwako vipi? Imekuwaje rahisi kwako?
Maisha ya Marekani kweli, kukaa na mwanamke kila mtu ana hali yake. Unaweza ukachukua mwanamke. Kwa upande wangu mimi naona ni kawaida. Kwa sababu gani? Kule ambapo tumetoka kuna usumbufu gani, tuseme kutafutia hela nini, kazi, mambo kama hayo, lakini huku kila kitu kina wazi, kiko wazi. Unaona, kiko wazi kwa sababu huku kuna kazi, kuna kila kitu nadhani. Yeah, ndio maana kwa upande wangu niliona iko easy. Sasa sijui kwa wengine, lakini kwangu mimi naona iko easy, yeah. Iko kawaida. Yes.
Lakini kabla mke wako hajajifungua na kabla ujauzito hajakomaa sana, alikuwa anafanya kazi?
Hamna. Hajawahi kutumika kazi.
Hajawahi kutumika kazi kwa sababu wewe ndo ambaye haujamruhusu, haiza hajawahi kutumika kazi kwa sababu hapendi kutumika kazi?
Hamna, mimi ndo nimemruhusu akae nyumbani.
Naona kijana ni mpambanaji hapo. Umesema unaitwa nani tena?
Mimi huwa naitwa Rashid, Baba Zabibu, Baba Mlasi.
Rashidi ni moja kati ya vijana walio na mfano wa kuigwa kwa njia moja au nyingine, kwa sababu maisha ya Marekani kama inavyofahamika ni maisha ambayo kila mtu anasema kwamba ni magumu na yanakuwa mepesi pale ambapo unapatwa kukusaidia kazi. Lakini ni kijana huyu amesema ya kwamba amemkataza mke wake kufanya kazi, acha kijana apambane yeye kama yeye aweze kukizi mahitaji yote ya familia. Hauoni kuna ugumu wowote ule ambao unakuja kujia mara kwa mara pale ambapo unajikuta unafanya kazi mwenyewe na familia inazidi kuwa kubwa? Hauoni kama kuna ugumu wowote wa maisha ambao unaweza ukaja kujia hapo baadaye?
Kweli naweza nikasema kuna ugumu na hakuna ugumu. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Huyo hapa ni mke wangu. Unaona, so kuna kipindi kila ambapo mimi nikiamua ila ingie kazini nitamruhusu aingie. Yeah, lakini kwa muda huu inabidi kwanza niache mimi nitumike kama mume wake. Yes.
Kwa hivyo unawaambiaje wale watu ambao wanakubali wake zao waende kazini na huku ujauzito umeshakuwa hata miezi 6, miezi 5, miezi 7, una neno gani la kuwaambia hao wanaume wa namna hiyo?
Samahani, unaweza kurudia kidogo?
Una neno gani la kuambia wale vijana ambao wanawaruhusu wake zao waende kazini aliyakuwa huku tumbo limeshasukuma? Kwa sababu unakutana na bamoja kwenye makazi yetu ya Wakongole kwenye tunaendaenda kwa mama, eh? Ya, nakutanana na baadhi kabisa wanakuja kukuta mtu tumbo limesukuma, lakini anaenda hadi wengine wanaambiwa kazini sasa na masupervisor kwamba why unakuja kuendelea na kazi aliyakuwa tumbo imeshasukuma. Wewe vijana wa namna hiyo unawaambiaje kuhusiana na wake zao?
Inabidi kwanza ambacho nitawaambia inabidi waache. Kwa sababu gani? Nadhani kama kweli wanaenda na wake zao kwenye vipimo, hiyo inakatazwa. Kwa sababu mwanamke pale ambapo akishakuwa mimba imeshakomaa, haruhusiwi kufanya chochote kile ambacho tuseme kina nguvu. Mfano kunyanyua vitu, mambo kama hayo. Inabidi akae nyumbani ili pale ambapo akijifungua akishakuwa vizuri, then unamruhusu anaingia kazini, lakini akishakuwa mimba inabidi akae nyumbani. Yes. Yeah.
Hebu muangalie mke wako alafu mwambie neno moja ambalo atafurahia nalo muda huu. Muangalie kwanza alafu mwambie neno moja mbele ya kamera zetu kabisa.
Anaweza nikamwambia nampenda na mshukuru sana kwa kuniletea watoto wazuri. Ni kitu ambacho namshukuru Mungu sana.
Vizuri sana. Tunaenda sasa kwa mama mzaa chema, au sio? Mama mzaa chema, vipi hali?
Poa.
Naona hivi, unafikiri hii rangi yako ndo ingekuwa ya miaka yote kweli ungekuwa mwanamke wa kuweza kuolewa? Yaani mume wako alikuwa anastahili akuwekee kama vile dola 1000 ngapi? Kwa vile ambavyo unavyong'aa tu sasa hivi, kwa sababu sijui haya maajabu Mungu aliyawekaga hivi kisa nini? Kwa sababu umeng'aa hapo, umeng'aa kweli. Natumaini mnaangalia kwenye TV yetu pale, mnaona namna gani alivyopendeza, na kupendeza huku sababu kubwa sana ni mume wake, na kunachangiwa na kupenda. Mme anampenda mke, ndio maana amefanya haya yote. Ukiona mzazi hajapendeza, basi fuatilia vizuri sana mume wake, vipi anajielewa au hajielewi? Okay, neno moja kwanza kwa mume wako ambalo hatulijui.
Eh?
Neno moja kwa mume wako ambalo hatulijui ni lipi?
Neno moja kwa mume wangu. Nampenda.
Asante sana, vizuri sana. Kipindi mume wako alivyowezaga kuambia kwamba mke wangu nimekuoa lakini sitaki ufanye kazi, neno hilo wewe ulilipokeaje?
Chukulia kawaida kwa maana mimi mwenyewe nilikuwa bado nilikuwa niko mjamzito.
Okay.
Yeah.
Kipindi hujawa ujauzito, yani tuseme hujawa mjamzito, lakini akakwambia kwamba mke wangu hata kama ukija kuchukua ujauzito sitaki uje kufanya kazi, wacha mimi mme nipambane mimi kama mimi, kama ilivyoandikwa kwenye Biblia, mwanaume nitakula kwa jasho, basi wacha nitimize mapenzi ya Mungu kwangu ni yapi. Wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri kwa maana yale niliona ujauzito na ndio kwa maana aliniambiaga nisitumiki kazi.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Okay, baada ya mtoto kufikisha kama vile mwaka, mwaka na nusu, unafikiri kwenda kazini?
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Kwa hivyo wewe ukienda kazini hauoni kama mume wako kuna muda mwingine ni kama vile hatopenda, kwa sababu mume wako anajiamini, ni shupavu, ni mpambanaji. Okay.
Si ataniruhusu yeye ndo naingia.
Okay.
Yeah.
Okay, natumaini ujauzito ni tuseme ni changamoto, haiza ni ugonjwa ambao mwanamke anaishi nao ndani ya miezi 9, anakuwa anasumbuka hapa na hapa nini. Kipindi hicho wewe ulivyokuwa unasumbuka hadi leo hii unakuja kumpata mtoto, sawa? Mtoto wetu tena amependeza vizuri sana. Una lipi la kuweza kumwambia Mungu ambaye amekusababisha upate mtoto huyu?
Namshukuru sana kwa kunipasha kiumbe kipya.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana.
Nashukuru sana.
Umo miongoni mwa wale watu wanaomjua Mungu baada ukishakuwa mjamzito, haiza upo miongoni mwa wale watu ambao wanamjua Mungu hata kama hujashika ujauzito unakuwa unamuomba Mungu mara kwa mara?
Tunakuwa tunaomba mara kwa mara.
Mara kwa mara. Na hapa nyumbani natumaini nilikuwa na mzee muda si mrefu hapa, na mzee ni mtumishi. Kanisa unaenda kama inavyotakiwa?
Yeah, naenda kanisani.
Umepata mtoto ni siku ngapi hivi tokea uzae?
Leo hivi siku 3.
Leo siku 3. Jumapili ni siku ya Wakristo wote wanatakiwa kwenda kanisani kwa ajili ya kwenda kumshukuru Mungu. Sawa? Vipi, utabahatika kwenda kanisani kwa ajili ya kuweza kutoa shukurani kwa Mungu baada ya kuweza kufanikisha kupata mtoto?
Nikiamka vizuri nitaenda.
Vipi, kati mume wako na wewe nani ambaye waga anamuhisi, tuseme nani ambaye waga anamsii sana mwenzia kwamba ni Jumapili twende kanisani? Kati wewe na mume wako nani anapenda kanisa sana?
Yeye.
Eh?
Yeye mume wangu.
Wewe hupendi sana kanisa?
Napenda.
Okay. Na maana kwamba mume wako asipoenda kanisani waga anajihisi vibaya.
Yeye kujihisi au mimi?
Yeye, wewe unasema kwamba yeye ndo anapenda sana kanisa.
Eh.
Okay, vizuri sana. Natumaini hii hapa ni familia ya kabila la Wabembe kama sijakosea.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Okay, wewe ni Mbembe mshinani ili tuweze kuwaambia ndugu zako kwamba oneni ndugu yenu namna gani alivyopendeza.
Mimi ni Mbongwe.
Mbongo. Ah, wewe mjomba wangu.
Yeah, mjomba yako.
Habari za saa hizi mjomba?
Asante.
Umependeza.
Asante.
Neno moja kwa wabongo ambao wanakutizama muda huu.
Nawapenda sana.
Na neno moja kwa binti wa kibongo ambao wanakalia kutoa ujauzito wanashindwa kuzaa.
Nitawapa pole. Nitawapa pole.
Wow,
Nitawapa pole sana.
Hapa pole. Okay, kaka mpambanaji ambaye leo hii umeenda kumlea mtoto wako, moja kati ya vitu unavyoviona kwako tokea tulivyoanza na sasa hivi ni tabasamu ambayo halina mwisho, au sio? Hongera sana kwa kumpata mtoto, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Jumapili naomba tukutane kanisani. Kanisa gani unaingia kaka, ili nije kuhakikisha kwamba kweli unaendaga kanisani?
Mimi kanisa ambao naingia ni Neo Apostolic Church.
Wapo.
Ipo hapa Bowling Green, Kentucky.
Jumapili utakuwa
Hiyo ni kabisa kabisa. Inabidi niende kumshukuru Mungu.
kweli eh?
Ndio.
Neno moja kwa vijana ambao wanapenda sana pombe, aliyakuwa kanisa ni kama vile wameisahau, unawaambia kitu gani?
Hiyo naweza nikawaambia kwamba inabidi wamtegemee Mungu. Yeah, bila Mungu hatuishi. Inabidi wapunguze au waache kunywa pombe kwa sababu haifaidishi kitu chochote. Ndio. Lakini zaidi sana waache kwa sababu haiongezi kitu bali inaharibu.
Wewe uliwahi kutumia pombe miaka iliyopita?
Hamna. Hapana. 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 Labda nimecheka. Watu ambao
Umefurahia mtoto, najua unafurahia mtoto.
nasema hapana kwa sababu gani? Ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu, siwezi nikatumia pombe. Kwa sababu najua inaharibu hela. Haina maana yote. Inabidi vijana waache kwa sababu inaharibu hela, hela ya kulipa rent unaipeleka kwenye pombe huwa haisaidii kitu chochote. Ndio.
Asante sana. Kwa kumalizia kabisa, hivi mlango unafunguliwa wakati gani na unafungwa wakati gani? Mlango wako unafunguliwa wakati gani na unafungwa wakati gani?
Unafunguliwa asubuhi, unafungwa jioni.
Hivi haujawahi kukuta asubuhi mlango ukiwa wazi au ukiwa umefungwa?
Hiyo nakuta. Sasa hapo kuna utofauti. Kuna watoto.
Eti mama msaidie mme, mme akishindwa mke anaweza, au sio? Hivi mlango wako unafunguliwa wakati gani na unafungwa wakati gani?
Nafunguliwaga asubuhi, nafungiwa jioni. Unafunguliwa asubuhi afu unafunga jioni.
Kweli eh? Yaani mlango hauwezi ukafungwa asubuhi.
Kufungua asubuhi.
Kwa sababu umetuambia kwamba mlango wako unafunguliwa asubuhi na unafungwa jioni. Mlango hauwezi ukafungwa asubuhi.
Unaweza ukafungwa.
Kweli eh?
Shabani kwanza. Unasema mlango wa kambini ama namaanisha Nyarugusu?
Mlango ni mmoja tu, yani mlango uwe kambini, uwe wapi, uwe wapi, mlango tu ni mlango yani. Wako unafunguliwa wakati gani, unafungwa wakati gani? Kama wanandoa wameshindwa, basi mfuatiliaji utaweza kutujibu kwenye comments kuweza kuwasaidia. Ulikuwa nami Nicholas, mwisho wa kipindi chetu ndo hapa hivi ambavyo tumekuachia swali uweze kutujibu baadaye. Asante.